Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Longa TV Online? Mimi naitwa Modest Kileo kama kawaida kukuletea zile exclusive stories ambazo zimehappen kila siku. Leo nimekutana na mtaalamu wa muziki wa live hasa hasa kwa kutumia bass guitar, anajulikana kama vile Top Bass. Huyu jamaa alifanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo kwa bendi ya mwanamuziki ambaye ni maarufu sana Tanzania, na namzungumzia DiamondPlutnumz. Bana Ima, mambo ni aje?
Safi, ni aje?
Kama kawa.
Kama
Mashabiki wengi ama Watanzania wengi hasa hasa vijana hawaamini kwenye kitu mpaka ambapo wanaona mtu fulani amefanya. We ni mtu ambaye umeishi kwenye kazi ya muziki kwa kutumia bass na naamini imekulipa kwa kiasi fulani. Wengi walikuwa wanakufuatilia wewe kutokana na jinsi ambavyo unaonesha the way inakulipa. Unaambiaje vijana ambao wanatamani kuingia kwenye kufanya muziki lakini wanaona kama watakuja kupoteza muda?
Kwa kitu ambacho unakifanya wewe mwenyewe kwa kukipenda, hauwezi kuwa unapoteza muda. Kama umependa kufanya kazi, means kwamba umeipenda ile kazi unayotaka kuifanya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya kazi, mimi nashauri kwanza, kitu cha kwanza apende kitu ambacho anakifanya.
Aha, okay. Wengi sisi tunatamani kwanza kujua fulani anafaidika vipi ili nikifanya na mimi niweze kufaidika. Kwa upande wako wewe, hichi ndo kilikusukuma kufanya ama ulifanya kutokana na kwamba tayari ni mapenzi ambayo uko nayo kwenye muziki?
Ukiwa unafanya kitu kwa kukipenda, haijalishi utapata au utakosa, utakuwa unakifanya kwa moyo wote. Kwa hiyo unapofanya kitu hakikisha kwanza uwe na moyo, kama nilivyosema mwanzoni, lazima ukipende kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo ukikipenda kitu ambacho unakifanya, haijalishi unapata faida au hupati faida, kinakulipa au hakikulipi, wewe utafanya kwa moyo.
Mradi unakipenda.
Ili mradi unakipenda. Ukiona ukipenda kitu unachokifanya utafanya kwa moyo wote na kitakupa faida baadaye. Lakini mwanzoni hutakiwi kuanza kuweka kwanza faida.
Kuhusiana na muziki wako, ulifundishwa shuleni ama familia imekukuza wewe kimuziki, ama ni tunaweza tukasema ni talent uko nayo, lakini pia talent yako uliikuzaje kwa kuenda darasani ama ni kwa jinsi ambavyo familia ilikuwa inakukuza kwenye muziki?
Music mimi kwangu nimezaliwa nao. Though hapo mbeleni baadaye nilikuja kuulizwa nataka kufanya nini, nikamwambia mimi nataka nifanye music. So wazazi ndo walichukua jukumu la kunipeleka mimi kwenda kufanya music school. Lakini music nilianza nayo. Naenda music school nikiwa najua tayari fanya music, kwa napiga baadhi ya instrument. Yeah.
Na mpaka hapa kwa sasa hivi ulipo, una bass kwenye bass guitar peke yake ama unapiga instrument ngapi za muziki?
No, mimi ni music teacher. So bass guitar it's a main. Kwa mfano kama wewe ni mwandishi wa habari lakini umebase kwenye utangazaji. Yeah, kuna wengine ni wahariri. Yeah. So mimi ni musician, ni music teacher. So napiga bass, napiga na instrument nyingine.
Aha, so far wakati unaanza kuifanya kama music, uliifanya kwa love ama uliifanya as if unataka kupata kitu kutokana na muziki ambao unafanya?
Mi music naipenda kwa sababu nimezaliwa nao. Kwa hiyo nilifanya kwa kupenda yani. Yani nimependa kitu ambacho nakifanya. So it's love.
Kuna kwenye music hasa hasa za live band, wengi wanazungumzia kwenye makanisa, lakini pia muziki wa kidunia ambao tunafanya sasa hivi kama Bongo Flava na nini. Wewe kwa upande wako ulianza sehemu gani kwenye muziki?
Music mi nimeanza nao church. Mi ni church boy. Kwa hiyo muziki nimezaliwa nao nikiwa niko church. Yani nimeanzia church, katoka church, kaanza kufanya na watu wengine, ikawa hivyo.
Okay, church after church, kipi kilikuvutia hasa kuendelea na ama kumove kutoka church sasa na kuanza kufanya muziki? Maana kama umetoka church na kwenda sehemu zingine, namaanisha sasa ulienda kufanya kibiashara zaidi.
Mimi kilichokuwa kinanisababisha kwanza nianze kujichanganya na watu wengi, nilikuwa natafuta knowledge.
Kwa hiyo ukiwa unatafuta knowledge, haijalishi unaingia wapi kuitafuta knowledge. So through kujichanganya kuna vitu vingi sana nilianza kuvijua na kuna connection nyingi sana zilianza kutokea. So sio kwamba niliamua kujichanganya kwa sababu ya kwenda kutafuta hela, hapana. Mimi nilijichanganya kwa sababu nilikuwa nataka mwenyewe kujua music, nilikuwa nataka kuijua. Kwa hiyo ndio ambacho kilinipelekea mimi kuanza kujichanganya na watu wengine.
Ima, umaarufu wako ama watu wengi wanakutambua kwa sababu tayari ulikuwa chini ya mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ulikuwa kwenye music band yake na ulikuwa unafanya kazi pale, watu wamekutambua hivyo. Ulikutanaje na huyu mtu na mkaamua sasa tunahitaji kufanya kazi?
Oh, by the way, kwanza mi nilianza kujulikana kabla sijaingia kufanya kazi na Diamond. So nilikuwa najulikana before kwa sababu nilikuwa nafanya church music. So kwa church music people they know me well. Na hata nilivyoingia kwa Diamond kuna baadhi ya watu pia walianza kunijua ambao walikuwa sio wa church. Kwa hiyo Mondi nimekutana naye kwa sababu wao ndio walikuwa wanatafuta musician kwa timu yake, alikuwa na form band, kwa hiyo wao ndo walinitafuta mimi. Kwa hiyo sio kwamba mimi ndo nilienda, hapana. Wao ndo walinitafuta mimi. Walinitafuta tukawa tumeongea, tukakubaliana baadhi ya terms. Nashukuru Mungu kazi ilianza. Yeah.
Umefanya kazi na Diamond kwa kipindi kirefu, na ndani ya hicho kipindi ambacho umefanya naye kazi, Diamond ni mtu wa namna gani kwenye kazi?
He's a serious guy, alafu yuko humble na anapenda mtu ambaye anajishughulisha. Anapenda sana mtu ujishughulishe. Kwa mfano ukiwa unajishughulisha kwake utakuwa ni rafiki yake. Kama hujishughulishi wewe ni mvivu, utakuwa adui yake. Ni mtu ambaye anapenda kijana ambaye anajishughulisha. Yeah.
Watu wanamchukulia kama Diamond ni mtu fulani hivi ambaye ni mtu wa kujikweza, ni mtu ambaye hajali ya sasa maslahi ya wafanyakazi wa kwake mwenyewe. Wewe ulikuwa ndani ya team Diamond, hebu wa prove wrong mashabiki ambao wanaamini kwamba Diamond ni mtu wa namna hiyo.
Hapana, hayuko hivyo. Yaani ukikubaliana naye kufanya naye kazi, huwaga anapenda sana kuheshimu makubaliano na anaenda kwenye hayo makubaliano.
Ulikuwa unapiga mziki kwa Diamond alafu hapo hapo unaenda unakuwa na church unaenda kupiga, ama uliacha church ukafanya kwanza kwa Diamond?
Almost ilibidi nifanye vyote twice kwa sababu lengo langu kubwa ilikuwa ni kutengeneza kipato kwa sababu nilikuwa nishaingia kwenye system ya kazi. Kwa hiyo kwa church ilikuwa ni ngumu kwa sababu wao walikuwa hawaamini kuhusu Bongo Flava music, hawaamini kile ambacho mimi nina focus. So wao ndo walianza kwanza mimi kuni drop. Kwa hiyo almost nilianza kupushiwa away, nishangaa tu mwenyewe sianzi kupata kazi za gospel tena. Baadaye mwenyewe nikaanza kudecide, okay, right now let me do work. Let me base with Diamond. Kwa hiyo niliamua kubase na Diamond. Yeah.
Okay, kipindi ambacho umekaa na DiamondPlutnumz, umefikiri umekuwa kwa namna gani kimuziki, ama imekuletea mafanikio gani ambayo labda ulikuwa una dream kuyapata na yakakupatia kwa wakati ule, au kama haijakuletea unafikiri ni kwa sababu gani?
Dream sana sana labda kwa mimi sasa mafanikio ambayo nimeyapata, namshukuru Mungu kwa sababu unajua mafanikio kwanza kupata network. Kupata network ni mafanikio makubwa. Mafanikio mengine ku travel a lot, yani I'm traveling a lot. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi through kuwa naye, through kutembea. Kuna vitu vingi sana nimevilearn. Kwa hiyo mafanikio yangu makubwa kwa mimi ni kuwa pamoja na Diamond ni mengi sana, mengine siwezi kuyasema hapa.
Kwa sasa hivi Emma ameamua kuachana na Bongo Flava au kuacha kazi kwa Diamond. Unafikiri ni kitu gani hasa kimemchochea Emma kuamua sasa okay, na achana na hii kazi, licha ya kuwa ametuambia kwamba imekuwa na mafanikio makubwa kwake, imemletea vitu vingi positive ambavyo vingine hata hawezi kuzungumza hapa. Kwa nini Emma ameamua kuachana na ile kazi sasa na kuamua kurudi church kama ulivyojielekezea?
Kikubwa ni wito. Unajua kila church boy au church musician anakuwaga na wito. Na ndo maana haikuwa bahati mbaya wewe kujua mziki ukiwa kanisani au kuanzia kanisani. Means kwamba Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Kwa hiyo mimi kustop kufanya kazi kustop kufanya kazi za secular Ni kwa sababu nina wito. Wito wangu mimi ndo umenidirect kabisa. Yaani imefika tu time unaona kabisa, no, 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 this is not right. I have to move on kwenye wito wangu. So kwa mimi niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya wito. Wito mimi ndo umenisababisha niache kile ambacho nilikuwa nakifanya, nitumikie wito wangu. Yeah.
Mapokezi yake kwa Diamond baada ya kumwambia sasa mimi nataka ni move on, niende nikafanye church music, yeye mwenyewe kwa mapokezi yake yalikuwaje?
Of course, unajua yeye ni mtu ambaye anapenda mtu ambaye kila siku anakuwa upgrade. Kwa kama bosi unajua alikubali, alifurahi. So unajua kibinadamu, yani ukirudi kindani lazima atakuwa, you know, atakuwa lazima atakuwa na feel vibaya kwa sababu tumekaa pamoja muda mrefu, unajua tumefanya kazi pamoja muda mrefu, kuna vitu ambavyo tumeshare pamoja. From nowhere nakuja nakwambia bwana bro, me right now I can't do this, let me focus kwenye huduma, nataka nimrudie Mungu, nataka nifanye kazi za Mungu right now, sihitaji tena kufanya kazi hizi. Alisapoti kwa sababu unajua vitu vya kimungu bwana viko tofauti. Madhabahu ya Mungu na madhabahu hii nyingine ni tofauti. Kwa hiyo aliheshimu msimamo ambao nilikuwa maamuzi ambayo nilikuwa nimeyafanya na uamuzi ambao nilikuwa nimeuchukua. Kwa hiyo akanipa baraka zote, akaniambia go.
Okay, nafikiri kuna sababu ya wewe kuamua kuondoka. Watu ndo walikushawishi ama kuna kitu kilikuambia sasa ulipo sio sahihi, ama kuna kitu kwa pale katika mazingira ya Diamond uliyaona ambayo sio sahihi kwa upande wako ambayo akakufanya wewe uondoke kwenye lile eneo?
Hapana, mimi sikushawishiwa na mtu yoyote. Sana sana ni ile ile narudia, wito. Unajua kwa watu ambao wanamjua Mungu au Wakristo wanaelewa nini maana ya wito. Yaani ukiwa umebeba wito, yani umebeba kusudi la Mungu. Kwa mfano Mungu anakuwa amekupa wito wewe kwenda kutumika, kwenda kuwahubiria watu habari njema kupitia kipaji alichokupa. Hauwezi kukikwepa. Wote tunajuaga historia ya Yona. Yona alitumwa aende Ninawi. Umenisoma? Yona akakunja kunja kona, kilichokuja kumtokea ni balaa, alimezwa na samaki. Sasa kwa nini mimi nibishe? Mimi ni nani? Mimi sikulazimishwa na mtu. It's God talk to me, now it's time. So siwezi kupinga sauti ya Mungu. Siwezi kukataa mapenzi ya Mungu kwangu kwa sababu Mungu ameniita mimi kwenda kutumika. I don't know nitatumikaje, I don't know itakuwaje, lakini najua yeye mwenyewe ndo ameanzisha hii safari na atakwenda kuimaliza hii safari yeye mwenyewe.
Aha, sasa si wewe tu, kuna watu wengine pia wana move kutoka kwa Diamond, wengine wanaamua kwenda kujitegemea kama hivi tunaona. Watu wanadai kwamba sasa pale kuna shida. Unafikiri ni tatizo linakuwa liko pale ndani ama ni watu sasa wanafikiria kukua zaidi, kama unavyosema kutanuka kimawazo?
Hapana, hakuna shida yoyote bana. Unajua unavyokuwa kila stage ina changamoto zake. Umeona? Hata mtoto anavyokuwa, mtoto akizaliwa hazaliwi akawa anapungua. Anazaliwa akiwa anaanza kuongezeka. Anaanza mwezi mmoja, mwezi wa pili, mpaka anamaliza miezi 12, mwisho wa siku anaanza kukauntiwa mwaka mmoja. The same thing, hata ambao wanaondoka wao wenyewe wanaangalia, okay, mimi sasa hivi nimekua right now, kumbe naweza kujitegemea, right? Mtu anaamua kumove on. Ni sawa na wewe unavyotoka kwa mzazi wako kwenda kutafuta maisha. Sio kwamba mzazi wako amekufukuza au hakupendi, hapana. Wewe mwenyewe umeona kabisa kumbe sasa hivi naweza kujitegemea. Kwa hiyo kila ni yale yale tu, mtu akijiona yeye anaweza kujitegemea, anaweza kujitegemea tu.
Iliwezaje wewe unaonekana ni mtu ambaye umekuzwa kiimani na kiroho mtakatifu na nini. Iliwezaje yani niweze kusema kwamba ilikupaje ugumu wewe kukaa katika eneo ambalo linasemekana ama hata kibibilia si sehemu sahihi kimungu zaidi kwa wakati ule ambao wewe unautumikia pale kwa Diamond?
Unajua unavyokuwa kwenye michakato ya maisha, na especially kama wewe ni mtu ambaye umekuzwa kwenye misingi ya kidini, kuna muda unafika Kwa mfano mimi binafsi, nijiongelee mimi binafsi kwa sababu napenda kujitolea mimi mfano, sipendi kuongelea mtu mwingine. Mimi nimekuzwa kwenye mazingira ya kiimani. Wazazi wangu wanatamani mimi niishi katika misingi ya kiimani. Kwa hiyo by enemies nisingeweza kuondoka kwenye ile kusudi yani ambalo wazazi wangu wanategemea mimi niwepo. Kwa hiyo katika harakati za maisha, katika harakati za kujifunza mimi how can I know music well, nawezaje kujua sayansi ya mziki, ndio ilinipelekea mpaka nikaja kukutana na kina Diamond, ndio ilinipelekea mpaka nikaja kukutana na watu wengine na kufanya kazi na watu wengine. So the time ambayo ilifika ya mimi sasa kugundua mimi natakiwa niwepo wapi, automatically yani nilijikuta tu wewe mwenyewe tu unaanza kumove on. Kwa hiyo ilikuwa ni design hiyo yani, sio kwamba kuna changamoto yoyote labda.
Kwa watu tunavyofuatilia sisi kwenye jamii ya music, wengi wanamhusisha Diamond na imani zingine kama Freemason na nini na uchawi, lakini kwa jinsi ambavyo wewe unaniambia imani imekutoa kutoka pale kwenda sehemu nyingine, sasa kuona kwamba hii natakiwa niondoke sasa hivi hapa kwa Diamond na niende kumtumikia Mungu. Kuna ukweli wowote ndani ya hichi ambacho kwa kinazungumzwa ambacho labda kinaweza kuwa uchochezi wa wewe kutoka eneo lile?
Hapana, sidhani, kwa sababu hayo ni maisha personal ya mtu. Unajua mtu hata anavyokuwa akiwa ni mchawi, wewe kugundua kwamba yeye ni mchawi ni issue. Au mtu anavyokuwa ana mishe zake, kwa mfano anavyokuwa na maisha yake nyumbani, mimi sipo nyumbani. Mimi maisha yangu mimi na yeye nilikutana naye ofisini. Kwa hiyo mishe nyingi mimi na yeye tuko tunakutana kwenye kazi, kikazi. Kwa hiyo hizi swala nyingine mimi sizijui kiukweli. Siwezi kuongea chochote kwa sababu sikuwahi kumuona, sikuwahi kushuhudia akifanya mambo ya kishirikina, labda akijishughulisha na hizo issues sijui za Freemason. Mimi sikuwahi. Sana sana nilikuwa naona ni mtu ambaye anaishi maisha yake, amependa kuishi vile alivyotaka kuishi, anaishi hivyo. Yeah.
Wakati unaondoka kwa Diamond, kuna moja pia ya speech yako nilisikia ulimwambia Diamond pia na wewe Mungu anakupenda. Kwa nini ilifikia hatua ukamwambia vile?
Sasa ndio wito wangu nilioitiwa. Mimi wito wangu ni kuwaambia vijana habari njema na kuambia ukweli kwamba Bwana Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Haya maisha tunayoishi ni hapa hapa tu, lakini kuna maisha baada ya hapa. So maisha baada ya hapa lazima ujikague utakuwa wapi. Lazima ujitathmini wewe unaingia kwenye fungu gani. Fungu ambalo liliko jema likogo wazi tu. Kuna vitu ambavyo lazima uviache. Kwa hiyo nilimwambia ukweli, nilimwambia Bwana Yesu anakupenda. Kwa hiyo siku ukiamua na wewe kuja kwake, we tell me, you just tell me, kwa sababu mimi na yeye tuna ukaribu mkubwa sana.
So, mapokezi yake yeye baada ya kumwambia hivyo aliyapokeaje?
Alipokea vizuri, alipokea vizuri, aliniambia soon atakuja. Soon as possible atakuja.
Soon atakuja. Naye ataamua kuokoka, ataachana na, yani kuokoka kwake alikwambia kwamba ataachana na muziki wa Bongo Flava au ni kwamba anaweza
Unajua Bible imesema ajitwike msalaba wake na anifuate. Ukitaka kumfuata Yesu lazima ujikane yani.
ujikane Mungu.
Ya, kwenye kujikana sasa lazima uachane na vitu ambavyo vipo. Unajua kanuni za Mungu ziko pale pale. Katika zile kanuni saba wote tunazijua na imani. Ya, kwa hiyo lazima uachane navyo yani. Kwa sababu yeye ndo mtoaji wa kila kitu na kwake kuna more than hivyo ambavyo tunaviona. Umeona kuna utajiri wa fedha na dhahabu. Sasa kama kuna utajiri wa fedha na dhahabu, kuna nini hapo?
Ndio utufafanulie sasa kiimani na kiroho zaidi, watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Longa TV waweze kuelewa kwa ufasaha zaidi.
Kiukweli lazima tuwe ukweli bana, issue ya kiimani, ukitaka uishi misingi ya kiimani, kanuni za Mungu ziko pale pale, unabidi ufuate kanuni za kimungu. Ukifuata kanuni za kimungu zimeweka wazi, usiseme uongo, usizini, usiibe, usitamani. Kanuni ziko saba, umeona? Kwa hiyo zile saba zile ukizifuata vizuri, wewe utafanikiwa. Yani kwa hiyo means kwamba yeye akiamua sasa kumtumikia Mungu, anatakiwa aamue kumtumikia Mungu kwa fedha zake, kwa kipaji chake, kwa mali zake. Anaamuaje kumtumikia Mungu? Lazima uangalie okay, huku alikuwa anafanya nini? Anaimba labda kuhusu mapenzi, anaimba kuhusu nini, kusalitiwa labda, unajua kwa Yesu sasa na kwa Mungu hawezi kuimba hizo mambo, kusalitiwa wala kuna nili.
Huku lazima utahubiri habari njema, Bwana Yesu anafanya hivi, Yesu anaponya, Yesu ni hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo akiamua kuja kuokoka, means kwamba lazima.